Meneja kwema?
Kwema vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri. Mbona nisukuma?
Umependeza sana. Alafu unaonekana mdogo mdogo. Meneja unaonekana mdogo mdogo.
Yanga hiyo. Wageo taratibu, wageo taratibu sasa. Sasa na begi langu chini hapa.
Weka chini tuendelee. Pole na hongera, alama moja si ndogo.
Tayari. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na tumerudi Dar es Salaam salama. Tuliondoka hapa tukiwa na alama 3 kwenye kundi letu. Tumerudi kutoka ugenini tukiwa na alama 4, kwa maana tumekwenda kupata alama 1 kwenye uwanja wa ugenini. Ni jambo la kujivunia kama Young Africans. Hesabu zetu za kwenye grupu zinakwenda vizuri so far, kwa sababu tayari tumesha achieve kupata alama 1 ugenini. Sasa nguvu, akili, mawazo yetu yapo Benjamin Mkapa kwenye mechi mbili za nyumbani ambazo zinafuatana. Nguvu ambayo mashabiki wetu walitupatia kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, tunaamini itakuwa mara mbili ya pale na tutakwenda kuandika historia yetu ya kukutana robo finali ya kombe la shirikisho la CAF msimu huu.
Kupitia mchezo wenu dhidi ya Real Bamako, ni lipi mmebeba kama funzo kuelekea kwenye michuano ya mchezo unaofuata wa kimataifa?
Kila dakika 90 kwenye michuano hii ya Afrika ina funzo ambayo unachukua. Ukubwa wa funzo unatokana pia na ukubwa wa changamoto ambayo unaipata kwenye uwanja. Sisi kama Young Africans pia tumejifunza kitu pale na naamini inshallah tutakwenda kufanya vizuri wanakuja nyumbani kwenye mchezo wa marudiano.
Mchezo unaofuata katika dimba la Mkapa tumeona tarehe 8 pale mnakutana na Bamako.
Yeah.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako vizuri kabisa na tuwaambie mashabiki, wachezaji wote, benchi la ufundi lote linaamini nguvu yao, hamasa yao, morali yao ikiwa mara mbili ikitokea, basi tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo huu. Kwanza mnaniongelesha sana. Tano zetu ziko wapi hapa? Tano zetu ziko wapi?
Milioni 5.
Sijamuona.
Nataka uzione hapa hapa, mkabidhiwa hapa hapa.
Ila wenzetu walifika hapa wakaenda kukabidhiwa kule na
Tano ziko wapi ndio muhimu. Zinaenda kule nyumbani. Sawa. Sasa msiniongeshe gari kaniacha. Maka mgao nao kutafuta. Na mimi niziwae.
lakini si unaona unavyotapeliwa na wachezaji
Yaani hawapokei simu. Kwa hiyo niliwaambia tukishuka hapa ninao.
na Mayele
Bwana ngoja Mayele
Unakutana na wachezaji.
mwite Mayele hapa.
hapa. Fiston. Njoo mwanangu. Ngoja naite, msio na wasiwasi.
Atupo hapa.
Tumetulia, tunakusubiri wewe meneja habari.
Njoo Fiston bwana. Taratibu taratibu taratibu. Bwana niliwa taratibu taratibu. Mshambuliaji bora barani Afrika amefika. Fiston Kalala Mayele. Huu ndio mshambuliaji, sasa nikwambie, mshambuliaji ambaye jina lake kila nchi ambayo tunafika, huyu bwana hana ugeni, wanamfahamu kwa kazi anayoifanya.
Zungumzia goli la
Fiston bwana, waandishi wananiuliza hapa maandalizi yetu kwenye mchezo dhidi ya Bamako ukoje? Nikamwambia mimi ni afisa habari, nitaambia maandalizi ya kwenye uongozi, kwenye pitch atatoka hapa Predator, tutawapa nafasi mzungumze naye, waambie players wamejiandaje kwenye mchezo huo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na nadhani tumesahau mechi iliyopita ya Jumapili, na hapa ni mchezo mwingine tunacheza nyumbani, na sisi target yetu ni mechi zote za nyumbani lazima tupate ushindi, na kesho tutaingia uwanja wa mazoezi tuna.
Bwana, kuna zoezi la mama hapa. Njoo njoo tuchukue hela yetu kwanza Mayele. Njoo tuchukue hela yetu. Nani?
Kwanza kuna kuchukua hela kwanza ile milioni 5 eh?
Hela yetu kwanza. Njoo kwanza tuchukue kibunda, interview zipo.
Sawa.
Njoo tuchukue kibunda.
Zawadi zipo.
Hizi hapa, njoo hapa. Njoo kwenye kibunda kwanza kaka. Njoo tuchukue kibunda kaka.
Oh, sogea nyuma, sogea kwa nyuma, sogea nyuma. Sogeza tu nyuma.
Diki. Cha kwanza kile kiliyeyuka, leo ninacho hapa.
Sasa wewe ndio unasherehesha vile Haya, basi wewe endelea.
Ndio ndio. Na begi walishafungua. Ndugu zangu waandishi wa habari.
Sasa mtanidondosha.
Taratibu, yaani huu ni muhimu kuliko hizi mic.
Mtanidondosha, mtanidondosha.
Sawa.
Mtanidondosha.
Mic tena nitie.
Basi subiri nipite, mimi nipite hapa. Subiri mimi nipite. Subiri mimi nipite hapa.
Leta kwa hapa. Yes. Sawa. Eddie, angalizie begi na mfuko hiyo. Begi na mifuko hiyo hapo.
Nyinyi na wenzenu kule hapa.
Sawa. Sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeondoka Dar es Salaam salama na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani salama. Tuliondoka Dar es Salaam tukiwa na alama 3, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo kubwa ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho, na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na hichi kibunda na amependeza. Kwa tukwambie umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.